Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika darasa letu la leo nitapata kukuelekeza namna ambavyo unaweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa upele katika mwili, kwa ajili ya kuweza kutibu matatizo yoyote ya ngozi. Dawa hii ni nzuri sana iwapo utakapofuata taratibu na misingi mizima, namna ya uchanganyaji na namna ya kutengeneza, ili iweze kusaidia katika kuondolea matatizo ya mapele katika mwili, hususan kwa watoto, labda pale anapokuwa yupo katika sehemu yenye joto kali ikamtengenezea kupata mapele mengi mwilini, au vile vile pia kwa sisi watu wazima pia tukaingiliwa na tatizo la ugonjwa wa ngozi, mfano kama mabalango hayo, sawa, na maradhi mengine ambayo yanashambulia ngozi. Basi hii ni dawa nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia kuweza kukuondolea matatizo hayo. Dawa yenyewe ni hii hapa. Umeona? Tazame kwa uzuri. Hii ni dawa ambayo inaitwa Kibiriti Upele. Dawa hii inapatikana katika maduka yote wanayouza dawa za asili. Hii dawa unaipata na ina faida nyingi sana, ina faida nyingi sana kwa sababu ime specialize na masuala mazima ya kuweza kuondoa bakteria. Kwa hiyo hata hii dawa pia husaidia kuweza kuua vijidudu katika eneo lako, labda la maua, panda maua yako mazuri mazuri, labda kuna wadudu ambao wanashambulia, basi hii ni nzuri sana. Hii ni maalum kwa ajili ya kuweza kuua bakteria. Kwa hii dawa una uwezo wa kuitengeneza ikaweza kukusaidia matatizo ya kuua bakteria wanaoshambulia ngozi. Dawa nzuri ni hii hapa. Namna ya kuweza kufanya, chukua hii dawa kama unavyoiona ya unga tu. Chukua hii dawa kama unavyoiona ya unga, alafu tafuta mafuta ya nazi. Sawa, tafuta mafuta ya nazi, changanya na hii dawa. Kuwa unatumia kupaka asubuhi na jioni. Tatizo lako hilo la ugonjwa wa ngozi litakuondokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.